Namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu kwa kuniamini na kuhakikisha kwamba hilo jina linarudi. Nishukuru pia tume kwa kazi nzuri walioifanya. Wamefanya huu mchakato kukaenda smooth, hakujakuwa na matatizo ya aina yoyote. Ilikuwa ni safari ndefu ngumu, lakini leo tumehitimisha. Kwa hiyo kwa kweli tukio hili ni Mungu pekee ameamua. Niseme kwa baraka hizi nitajitahidi, nitakwenda kumlilia Mheshimiwa Rais, nimwambie tumechelewa, atusaidie. Barabara zetu zimeharibika, hatuna barabara, wananchi hawana maji kule Malula, wananchi hawana maji sehemu nyingi sana, lakini mbaya sana barabara zinanikera. Barabara ya King'ori kwenda Leguruki ni mbaya, na kule kuna wananchi wengi, kuna shughuli nyingi zinafanyika za maendeleo. Barabara ya Akeri haipitiki, ni mbaya. Wananchi kule Sura wanateseka, wanalima karoti, hawana namna ya kusafirisha. Nitamlilia Rais atusaidie hilo.
Na kama mjuavyo, tarehe 31 mwezi Machi 2019 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uwepo wa nafasi wazi katika jimbo la Arumeru Mashariki kutokana na mbunge aliyekuwa mbunge kukosa sifa. Hali kadhalika tume ilipanga kuanza tarehe, tume ilipanga ratiba na ratiba hii ilianza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 ikiwa ni siku ya uchukuaji fomu. Pia siku ya uteuzi, yaani tukimaanisha siku ya mwisho ya uteuzi, ni tarehe 19 mwezi Aprili 2019 ambayo ni leo. Kwa hiyo uchukuaji fomu umefanyika kuanzia tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 na uteuzi umefanyika siku ya leo. Jumla ya fomu 11 zilitolewa kwa wagombea.
Sababu ya kwanza kabisa, katika kupitapita katika mitaa yetu huku kutafuta wadhamini kulikuwa kuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni kwamba changamoto hiyo wananchi wanasema kwamba nyinyi tunawachagua hammalizi miaka 5.
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mwanzo wa safari, safari huanzisha safari nyingine. Kitu ambacho nataka kuahidi ni kwamba tutashirikiana na mbunge mteule aliyeteuliwa kutoka Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo letu, kwa sababu lengo ni kuleta maendeleo kwa wananchi.